Fred Wetangula ambaye ni nduguye Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula amekihama chama cha Ford Kenya na kujiunga na chama cha ODM. Akizungumza baada ya kufanya kikao na naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya mjini Kakamega, Fred alisema anahamia chama cha ODM kulinda kura kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, huku akiutaja muungano wa Kenya Kwanza kuongozwa kiimla. Oparanya aliongezea kusema ODM imeezeka mikakati ya kutafuta uungwaji mkono wa chama chao.
My going to ODM is to galvanize the people of Bungoma, the Bukusus who are in Nairobi, to vote together with other Luhyas. We want you Luhyas to work together as the way Luos vote. You know, Luhyas, we have a sizable number of Luhyas in Nairobi, but you realize we have only two MPs, two Luhya MPs in Nairobi. Why? Because we've not zoned the constituencies we can control. We are not organized. So my joining ODM was to ask the Bukusus to come together and identify themselves with other Luhya subclans. As let us identify ourselves as Luhyas. Whenever ODM comes around, ODM has a sizable number of votes in town. You realize even in town, the wards in Bungoma town went to Azimio. They did not vote in Kenya Kwanza candidates.
I'm happy that Fred has seen where the future is going, political future, and he has decided that he comes to ODM and also to support his brother, Tim Wanyonyi, to capture the governorship seat in Nairobi.
Ili.